Yu aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama vile Zari the Boss Lady, dada fulani, hata sio dada, ni mshangazi fulani kutoka kule maeneo ya Uganda, kwa Yoweri Museveni kule, ambaye alifanikiwa kupata watoto wawili na Diamond Platnumz. Huyu tunayemzungumzia sio mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Ameweza kufunguka hivi tu juzi baada ya Diamond Platnumz kufunga ndoa na msanii wake na pia na mpenzi wake Zuchu. Habari hizi zimeweza kumfikia ex wa Diamond Platnumz na akaweza kutia neno hapa. Nitakwenda kueleza ni neno gani ameweza kulitia ama ni mazungumzo gani ameweza kuyaongea baada ya kuona mume wake wa zamani ameweza kufunga ndoa tena kwa mara kama ya tano hivi ama mara ya nne, sababu Diamond Platnumz yeye anafunga ndoa tu kila siku. Sasa kabla sijakuelezea kuhusu kile ambacho alichokiongea Zari, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inakuletea habari hizi kutokana na maeneo mbalimbali. Sasa huyu Zari huyu baada ya kuona Diamond Platnumz ameoa, amesifia tu, hajaponda. Tumezoea kuona ma ex wengi wakiongelea vibaya ma ex wao, lakini kwa Zari, yeye aliachana tu, hamna noma, kila mtu ana msini zake, yule anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. Lakini kikubwa Zari huwa anapatana, kuna muda fulani anapatana na Diamond Platnumz kwa sababu katika birthday hizi za mtoto wao basi huwa Diamond Platnumz anatokea mara kwa mara kwenye zile birthday za Tiffah. Sasa hii ni kuonyesha kuwa bado wako pamoja, ni vile tu aliachana, lakini ikiwa masuala ya mtoto basi bado wako pamoja. Na hata pia Zari mwenyewe anasema kwamba Diamond Platnumz hana shida ikifika ni masuala ya kuhudumia watoto, kwani jambo lolote kuhusu mtoto akimpigia basi Diamond Platnumz anashika na wanaongea kama kawaida tu. Lakini kwa mambo mengine ya utamu basi hapo hakuna kusaidiana. Sasa Zari anasema kwamba ni jambo la heri Diamond Platnumz kuoa, sababu amekuwa akichepuka chepuka sana, akicheza chezea mabinti za watu, na Zuchu pia amedate naye muda mrefu, kwa hiyo asingemuoa basi haingekuwa vizuri. Na watu wengi wamekuwa wakimshambulia mtandaoni akisema kwamba Zuchu anachezewa na Diamond Platnumz, lakini baadaye atakuja kuachwa. Sasa ikawa Diamond Platnumz angemwacha basi maneno ya wana mitandao yangetimia, lakini sasa hivi ameweza kuwa prove wrong wana mitandao kwa kusema kwa kumuoa huyu Zuchu katika ndoa ya mkeka. Sasa Zari alichokizungumza yeye amemsifia sana, akasema pia Zuchu ni mwanamke fulani mvumilivu kwenye masuala ya ndoa, ameweza kuvumilia sana kabla hata hajaolewa na Diamond Platnumz. Watu wanazidi kumshambulia kwa kusema, kwa kumuita king'ang'a, wengine wakisema anachezewa ataachwa, lakini Zuchu aliweza kuyavumilia maneno haya yote hadi Konde Boy mwenyewe akisema kwamba Zuchu anaolewa ili abakie kwenye lebo, lakini yote haya msanii Zuchu ameweza kuyavumilia. Kwa hivyo basi Zari anasema ni vizuri Diamond Platnumz kumuoa Zuchu, sababu Zuchu kama ni mvumilivu hivyo basi naamini watavumiliana. Alafu pia akaendelea kuongea kwa kusema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kashakuwa mtu mzima, inabidi aache haya mambo ya gusa achia twende, yani haya mambo ya kupata videmu kuvifanya na kusonga mbele, inabidi aweze kuacha haya mambo. Sasa hivi atulie kwenye ndoa, relax kama mshikaji wake Jux pale, sababu sasa hivi Zari anasema hataki kumuona mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ndo Tiffah naye akifanya mambo kama yale ambayo babake anayafanya. Kwa hivyo sasa hivi ni muda kabisa wa msanii Diamond Platnumz kubadilika, ili aweze kutulia na waweze kutulia na watoto wao pia. Bwana, hayo ndio mambo ambayo Zari ameweza kuiongea. Yaani mambo siku hizi yamegeuka mtazamaji. Ex anakusifia pale ambapo umepata bibi mwingine ama umepata demu mwingine ama umepata chombo chingine. Sio kawaida, lakini kuna masuala mengine ni kawaida tu kwa watu wengine. Bwana, sijui kama unakubaliana na Zari kile alichokiongea. Kama unaona ni sahihi kumsifia ex wake, basi gonga like na pia acha comment pale. Ila kama unaona Zari ni mnafiki hivi, Basi niandikie pale Zari atazengua na pia Zari atakuwa ni mnafiki.